Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nataka tuzungumzie video hizi ambazo zimetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo kwanza ilipostiwa na KAJALA Masanja siku ya jana akituonyesha maperfume yake, akisema kwamba yani kitu anachokipenda yeye katika maisha yake ni pamoja na maperfume. Perfume. Alituonyesha kabati lake la maperfume lilikuwa limejaa, oh, mambo ya kunukia nukia, si unajua. Lakini POSHYQUEEN yeye naye amekuja akaposti. Ameposti na yeye dressing yake ya maperfume na kusema zake yeye ni za gharama kubwa, yani ni kama vile kuna ka ushindani fulani fulani, na akasema hivi, akawakumbusha kutupa chupa ambazo zipo empty. Yeye akasema hamna chupa ambayo iko empty pale, akimaanisha KAJALA Masanja kuna chupa baadhi zilikuwa ni empty. Baada tu ya KAJALA kutuonyesha kabati lake la perfume jana, basi leo POSHYQUEEN naye katuonyesha dressing yake ya perfume za gharama. Anasema hapo hamna chupa empty, na amewakumbusha mkatupe chupa empty za perfume zilizopo kwenye dressing zenu. Pia amemalizia kwa kusema kama akiziuza hizo perfume zake hapo ananunua gari. Oh, perfume za POSHYQUEEN akiziuza ananunua gari. Hehe. Hebu tuende tukatazame video hizo ambazo inasemekana bana, kuna chupa empty na zingine sio empty. Tutaanzia video ya KAJALA Masanja aliyoiposti siku ya jana, alafu tukimaliza tu kutazama video hiyo tunatazama video ya POSHYQUEEN ambayo inasemekana perfume hizo utuli huo akiuza anaweza akanunua gari. Nadhani umetazama video hiyo na umepata majibu nani atakuwa na perfume kali, nani atakuwa na dressing ya perfume ambazo anaweza akaziuza akapata gari, akanunua gari. Je, ni kweli? Hebu andika komenti yako hapo chini. Je, KAJALA Masanja ni kweli atakuwa na perfume empty mle? Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii hapa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, POSHYQUEEN ametupa jiwe gizani, waliosoma Cuba wameshaelewa alikuwa anamlenga nani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sasa zote hizo ni za nini ka? Akaweka emoji za kucheka. Zote hizo ni za nini jamani? Lakini huyu hapa alikuja akaweka comment yake safi kabisa akasema, ka kwa hiyo ili tuanze na kuonyesha mafuta yetu ya mgando na sisi, oh. Kwa hiyo ili na sisi tuanze kuonyesha mafuta yetu ya mgando, oh. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa hiyo ndo anatakaje? Lakini huyu hapa alikuja akasema du, mmetuchosha, mnataka kudanga huko mmekuja kututishia. Lakini huyu mwingine alikuja akasema KAJALA alizitumia tangu yuko kwa Harmonize. Oh. KAJALA kama KAJALA, oh, ulizitumia toka upo kwa Harmonize, Harmonenga, perfume hizo bana, yeye KAJALA alizitumia toka yupo kwa Harmonize. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba du, bifu la perfume hili sijui litafikia wapi mwaka huu, mbona umeanza kwa vita sana. Oh, bifu la perfume hili sijui litaishia wapi mwaka huu, mbona mwaka huu umeanza kwa vita. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba du, aha, inasikitisha sana. Wadau wanaendelea kuweka komenti zao nyingi tu. Lakini huyu hapa alisema hivi, perfume sio maendeleo, hakuna watu watajifunza cha kuwa motivate kwenye maisha yako. Lakini sasa huyo ni malaya. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, inabidi nicheke tu kwanza, akaweka emoji za kucheka, maana nina moja na dogo anagongea hiyo hiyo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alikuja akasema hivi, unaweza ukajaza hizo zote kuonyesha watu, ila ukawa na perfume yako moja tu special, ikiisha unaenda kununua hiyo hiyo, hizo zingine zinakaa kama jaza kabati tu, lisipwae. Unaweza ukanunua kila siku harufu 90,000 manyoko zako. Lakini hapo moja tena ya moja tena Inayogongewa na nyumba nzima, ninayo moja tu ambayo inagongewa na nyumba nzima. Akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, nisijaze mchele ndani watoto wale, ninukie perfume zote za nini? Sema hana watoto wengine wanaruhusiwa kufanya hayo. Akaweka emoji za kushangaa. Acha wanangu wapishane chooni kwanza, kununua baadaye. Oh, asijaze mchele chooni asijaze mchele ndani eti ajaze perfume. Watoto wake bora wapishane chooni kuliko kununua hizo perfume. Lakini huyu hapa alikuja akasema spirit moja ya glass. Akaweka emoji za kucheka na tunachangia nyumbani nzima. Oh, perfume moja tu tena ni ya glasi, wanachangia nyumba nzima. Lakini huyu hapa kiukweli ningeongea kitu vitu vingine maana sio perfume. Lakini huyu hapa mbili tu zinanitosha. Lakini huyu hapa alikuja akasema kama yangu Makonde alifanya kazi ndio maana kaishiwa, lakini hana lolote bana. Kama duka la vipodozi, kama duka la vipodozi, lakini mimi sina hata moja, nanukia shida tu. Lakini huyu hapa mwambieni aonyeshe biashara zake, aache upumbavu. Lakini hizi nazo hizo ni za kwake kwa sababu ni za 3500. Lakini perfume ya nini tena? Nikichukua mafuta ya kula nachanganya na maji kisha ngoma inogile. Oh, Lakini hapa alikuja akasema zile za 2000 mbili tu, kwani ni maiti? Akaweka emoji za kucheka, ni umaskini unatusumbua. Lakini huyu hapa sasa, hizo Zanzibar si ni 3000 tatu tu. Oh. Zenji ni 3000 tatu, lakini hapa perfume kama spray ni 6,000 tena za wanawake. Perfume gani ambayo unaweza ukasema unanunua gari? Acha uongo wewe. Oh, perfume gani ambayo unaweza ukasema unanunua gari? Acha uongo wewe. Acha uongo bana, uongo huo uongo. Penzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, nahisi umetazama video hizo na kila mmoja anasifia perfume zake kuwa ni nzuri na nini na nini na kadhalika. Lakini nawe nakusihi andika komenti yako hapo chini. Je, unaweza ukafanya kitu kama hicho, kununua kabati la perfume?